Wakati nimkaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya neno la tafakari ya asubuhi ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nipende kutumia fursa hii kuweza kuwashukuruni nyote ambao mmekuwa mkitufuatilia, bila kusahau wale ambao wako nje ya mipaka ya kijiji hiki. Nimepata taarifa zenu na hivyo nasema Bwana awabariki.
Amen.
Lakini pia sasa niombe kualika moja kwa moja katika tafakari fupi ya asubuhi ya leo. Nipende kabla ya hilo nizungumze jambo moja, ya kwamba mara zote kile ambacho umekizoea kilichokwisha kana kutua kabisa na kusimika mizizi ipasavyo katika moyo wako, ukikitafsiri kuwa ndiyo ukweli, alafu akaja mwingine akasema kwamba hicho si kweli, haraka haraka lazima akili yako itakwambia kwamba huyo amekukosea, na si tu kukukosea, amekudharau. Lakini nipende kuwatia moyo asubuhi ya leo watu wa Mungu ya kwamba hiki kisemwacho mahali hapa si maneno yetu, isipokuwa ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi kila atakayeokolewa atatakiwa kusikiliza nini Bwana akisemacho, bila kujali kitakuuma kiwango gani, lakini huo ndio ukweli wa Mungu na utadaiwa kuutii, na hiyo ndiyo pona pona yako, na hatimaye utakuwa miongoni watakaookolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi kuna wakati ukweli unauma kama ambavyo imekuwa siku zote, lakini basi ni katika kuumia waweza kupona. Ndiyo, hata dawa tumewahi kuona, si tu kuona, lakini tumewahi kuzitumia mara nyingi. Sidhani na sitarajii hata wewe ni shahidi ya kwamba unapochomwa sindano unaweza ukachekelea. Hapana, nadhani na ninashawishika kusema ya kwamba unaumia kama na mimi ambavyo ni shahidi wa hilo. Si hiyo tu, lakini hata dawa zinginezo zilizo chungu mno huwezi ukameza huku unatabasamu, lazima uso utakunjamana. Lakini kumbe hiyo ndiyo safari ya kuelekea kupona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye pengine umeweza kukwazwa na maneno yatolewayo mahali hapa, nikutie moyo kwamba hiyo ndiyo safari, na yeyote atakayetamani kuiona mbingu lazima akubali kukosolewa. Yeyote asiyetaka kukosolewa, huyo si sehemu ya wacha Mungu, maana mtu yeyote anayeitwa mtu wa Mungu yu tayari kusikiliza nini Bwana akisemacho. Kwa hivyo Bwana anapotamka ikagundulika ya kwamba hilo kwako ni tatizo, yafaa kutulia na kuchuja na hatimaye uamue. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo napenda tuweze kutafakari amri ya kwanza. Unajua, kati ya vipengele ambavyo ni muhimu vilivyowekwa pembeni ni kujua amri za Mungu. Sasa leo kulingana na muda mfupi takimbia haraka haraka katika amri ile ya kwanza ambayo msomaji wangu inasomekaje? Tufuatilie kile kinachosikika mahali hapa, tukishiriki wote watu wa Mungu, huenda ndiyo sauti ya Mungu ya kuokolewa kwetu.
Kutoka 20 aya ile ya 3.
Anzia mstari wa kwanza.
Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Anasema Mungu akanena maneno hayo yote atakayosikika hapo, akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako.
anasema yeye ni Bwana Mungu wetu. Kama tungelikuwepo wakati huo, lakini sasa hata muda huu tunadaiwa kuikariri hiyo kauli kama inatuhusu. Karibu.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndiyo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ilo fungu la tatu linatutaka kutokuwa na miungu mingine ila yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni rahisi sana kuhisi ya kwamba hizi amri zinahusu Waisraeli. Hapa unaposikia ikisoma fungu la kwanza ya kwamba kwa kuwa walitoka nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa, anawaagiza ya kwamba wasiwe na Mungu mwingine ila yeye. Na hivyo ni rahisi kulisukumia kwa wale, lakini usichokijua watu wa Mungu, unachopaswa kukijua ni hiki hapa, ya kwamba sisi wa sasa tunajifunza kumuhusu Mungu kupitia Waisraeli ambao ndio ilikuwa taifa teule, lilikuwa limeteuliwa kuwa mwalimu wa dunia yote. Vinginevyo ukilisema hivyo ya kwamba linawahusu wale, utatakiwa kufundisha kanisani ya kwamba kuzini ni halali, kuua ni halali, kuiba ni halali, alafu nione kama mkono wa serikali hautakuwa na nguvu juu yako. Si tu hilo la mkono wa serikali kuwa juu yako, isipokuwa hata Mungu atakuhesabia hatia, na hivyo utatafsiriwa kuwa uliyemkosea heshima na haki yako ni hukumu. Labda tuliweke vizuri katika kitabu cha Mhubiri 12 mstari wa 13. Ibia hapo mtu wa baba, kuna kitu ninachotaka nikiweke wazi, kisha tunapoingia kama jukumu yetu tuende nalo, na kisha Mungu atujalie tuweze kulifanyia kazi. Karibu sana.
Mhubiri 12 aya ya 13 inasema, Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa.
Inasemaje? Ndio.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Hiyo ipasayo mtu. Barikiwa. Fungu hilo ni fungu lisilohitaji fafanuzi nyingi, labda kwa yule ambaye ana changamoto ya ufahamu. Fungu hili liko wazi ya kwamba mambo yote yaliyokwisha sikiwa, jumla ya mambo yote yaliyokwisha sikiwa ni kukuongoza kumtii Mungu. Fungu limesomeka hivi: hii ndiyo jumla ya mambo yote yamekwisha sikiwa, ya kwamba mche Mungu nawe uzishike amri zake, sio amri yake. Mche Mungu nawe uzishike amri zake. Kwa nini? Kwa maana hii ndiyo jumla ya mambo yote. Hii ndiyo jumla ya mambo mangapi?
Yote.
Yote. Sio kwamba unaweza ukakata ukabaki na kiasi, hapana. Sasa hebu mtumishi wa Baba, katika kulifanya lieleweke hili, niombe unisomee kitabu cha Zaburi 105, 119 fungu la 105, ninapoenda kuliweka vizuri hilo.
Zaburi 119 aya 105 inasomeka hivi.
Karibu. Inasomekaje?
Inasema, neno lako, narudia, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Nashukuru sana. Sasa watu wa Baba, ili tuweze kufika tunakoelekea, tunahitaji taa. Kwa mfano wa hizi taa tunazozitumia sasa, hata hapa, ili niweze kuona ninaposoma, au ili niwaone watu wanaopita, au ili nione chini, ninahitaji kuona kitu hicho kinachoitwa taa. Sasa neno la Mungu limesomeka vizuri ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Sasa ikiwa tunaelewa umuhimu wa taa, ya kwamba umuhimu wa taa unatuongoza, taa inatuongoza kujua wapi tukanyage, tusijikwae, tusitumbukie kwenye shimo. Vivyo hivyo hata katika masuala ya kiroho tunahitaji taa ambayo ni neno la Mungu, vinginevyo lazima tutatembea gizani. Sasa kwa msingi huo sasa naomba tuielewe vizuri amri ya kwanza inatutaka tusiwe na miungu mingine ila yeye. Hivi kwa nini Mungu aliruhusu andiko hilo liandikwe? Ni kwa sababu yeye asiyefungwa na wakati, yeye ajuaye mwisho tangu mwanzo, tangazaye mwisho tangu mwanzo, alijua kwamba muda mfupi kabla ya marejeo yake watu wataziacha amri. Si tu sasa, lakini hata kipindi cha nyuma watu waliwahi kufanya jaribio hilo, na bado wameendelea kupiga kelele kupitia watu wake ya kwamba tusiwe na miungu mingine ila yeye, kwa sababu yeye huyo Mungu ana wivu. Sasa sikiliza watu wa Baba, ikiwa leo hii dunia inafundishwa ya kwamba Mungu ni mmoja aliye na nafsi tatu, inatueleza hivi, sentensi hii inaeleza hivi, huyu Mungu mmoja ni Mungu wa tatu. Japokuwa watu kiwaeleza hilo huwa hawaelewi, lakini ili waelewe watadaiwa kujua maana ya nafsi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu alimpulizia puani pumzi ya uhai na kisha akawa nafsi nini? Hai. Kwa hivi nafsi maana yake ni mwili jumlisha roho, na ni mtu ambaye anaonekana yuko hapo. Sasa ikiwa umeelewa kwa mfano huo, lazima uelewe hivi, hata huyo Mungu mmoja aliye na nafsi tatu ni Mungu wa tatu ambao kila mmoja ana nafsi yake. Na hao watu wanaofundisha hivyo wamekuwa wakiliweka vizuri, japokuwa ukiwahoji katika hilo wanaenda isivyo. Na nimewaeleza ni ya kwamba kuna wakati ukweli unauma, lakini sasa mtu afanyeje? Lazima useme wazi, ajiokoe yeye nafsi yake, kisha na wale ambao wamekuwa wakipotoshwa, kwa sababu wachungaji na wainjilisti wengi wamekuwa sehemu ya wanaowapotosha wanadamu wenzao. Ukisoma kitabu cha Yeremia 50 mstari wa 6, watu wamepotoshwa na wachungaji ikihusisha na wainjilisti kwamba kuna Mungu mmoja mwenye nafsi tatu, na kwamba huyo Mungu mmoja anaundwa na nafsi zote ngapi? Tatu. Lakini hebu tuone hilo kwanza. Moja, je, ni kweli Mungu ni mmoja? Naomba rafiki haraka haraka uweze kunisomea kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Tuweke vizuri haraka haraka na kisha niwapeleke mahala fulani, kisha tuweze kutawanyika. Tunasikia, je, ni kweli Mungu ni mmoja?
Timotheo wa kwanza 2:5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo.
Ndio. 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 Nashukuru sana ya kwamba Mungu ni mngapi watu wa Baba?
Mungu ni mmoja.
Ni mmoja, na mpatanishi kati ya huyo Mungu mmoja na mwanadamu ni Kristo Yesu. Yaani kuna Mungu alafu kuna Kristo ambaye yuko katikati ya Mungu na wanadamu kama mpatanishi. Kama kweli ulienda shule kusoma, hata kama hujaenda lazima ujue mpatanishi hawezi kuwa yeye peke yake, kama leo inavyowasilishwa kwamba Yesu ndiye Mungu na Mungu ndiye Yesu. Yesu mpatanishi anakuwa katikati. Kwa hivyo kuna Mungu anayeenda kupatanishwa na huyu Yesu pamoja na wanadamu. Sawa sawa?
Ndio.
Lakini kuna Yesu ambaye ni mpatanishi. Kwa Hivyo unaweza ukaona ya kwamba hapo kuna sintofahamu. Hebu karibia pale kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Hapo napo panatuongoza kuaminishwa ya kwamba Mungu ni mmoja na wala si watatu kama inavyowasilishwa leo. Wapendwa, tufike wakati tujue madhara ya kuvunja amri mojawapo. Ukivunja amri moja huna umilele. Sasa kwa nini tunyamaze tupotee pamoja nanyi? Karibu sana mtumishi.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6.
Mstari wake ni wa 4. Sikia mtumishi.
Sikiliza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja
Ehe. Ndiyo. Hii haihitaji fafanuzi, ibaki tu hivyo. Huyo ni Mungu mungapi watu wa Mungu? Mmoja.
mmoja.
Lakini hebu ngoja niende mbali kidogo, nitafutie kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 19. Hapa napo panathibitisha namna gani ambavyo hata malaika wanaamini kuwa Mungu ni mungapi? Ni mmoja. Na si tu kwamba ni mmoja wanaamini hivi peke yake, lakini wanaamini huku wakitetemeka. Soma tu kwa ushahidi, lakini nilikuwa nimeshalisema. Yakobo sura ya 2 mstari wake ni wa 19.
Nasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
Anasemaje? Ndiyo. Naam.
Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Wanafanyaje? Umeisikia hiyo? Mashetani nao wanaamini ya kwamba Mungu ni mmoja na hawaishi kuamini peke yake, lakini mpaka wanatetemeka, japokuwa leo imewasilishwa isivyo. Wanaingiza hapo kaneno kwamba Mungu ni mmoja, lakini bado wanaendelea kuvuruga mbele kwamba ana nafsi tatu. Sasa kisha kuwa nafsi tatu, wewe si mmoja tena. Huyo si mmoja tena. Hata Mtume Paulo alithibitisha hilo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6. Hebu
Wakorinto wa kwanza 8:6 inasema,
inasemaje?
anasema
Ehe.
Korinto wa kwanza 8:6 inasomeka hivi: Lakini kwetu sisi,
Inasomekaje? Huyo ni mtume ambaye tungepaswa kujifunza kwake kama maandiko yanavyotuelekeza kwa mujibu wa kitabu cha Efeso 2:20 ya kwamba imani yetu imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Sasa huyo ni mtume tena ambaye ni mtume wa mwisho kuchaguliwa na Kristo. Aliaminije? Tunatakiwa kusikiliza wao wanaaminije. Sikia?
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Ndiyo. Huyo Mungu mmoja ni yupi? Sasa wewe unawezaje kusema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho? Kwani kama unaongeza na utahesabiwa hatia? Kwa nini? Lakini kana kwamba haitoshi, ili kukuthibitishia kwamba maelekezo yatolewayo leo ni uongo, hapo mbele kuna neno lingine linalomtaja kuhusu nani? Kristo. Si kwamba amesahaulika. Wewe unamuunganishaje kwenye jumla ya neno Mungu? Soma hapo sasa maelezo yanayofuata katika hiyo hiyo.
Anasema ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake huyo.
Ndio. Ndio.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako, na sisi kwa yeye huyo.
Amina. Kwa hivyo hapo napo tumewekewa vizuri namna ambavyo Kristo naye yuko pembeni nje ya hicho kinachoaminiwa na wengi. Hoja, je, Yesu ni Mungu? Tumeliweka vizuri mahala hapa. Yesu ni Mungu kwa sababu imetokana na Mungu, kama ambavyo hata wewe ukizaa mtoto, huyo mtoto hawezi kuitwa mbuzi au hawezi kuitwa kuku, lazima ataitwa mwanadamu. Lakini ukiulizwa huyu uliye naye ni nani, huwezi ukasema niko na mwanadamu mwenzangu, utasema niko na mtoto wangu. Hivyo hivyo Kristo naye ni Mungu kwa sababu ametokana na Mungu, na kwa njia hiyo yeye hawi yule Mungu mwenyewe anayesomwa hapa, na ndio maana ametenganishwa na huyo Mungu. Ndicho kile tunachokisoma kitabu cha Yohana 3:16 kwamba Mungu alifika wakati akampenda mwanadamu, na kwa kule kumpenda mwanadamu ikafikia hatua akamtoa mwana wake. Kwa hivyo kuna Mungu halafu kuna mwana wake. Wapendwa, ifike wakati tuelewe hili. Sasa ngoja kwa haraka haraka niwapitishe kwenye huyo Mungu mmoja tuliyemjifunza hapo. Ana nafsi ngapi? Kimbia mtumishi wa Baba, nifungulie kitabu hicho cha Mwanzo 22 mstari wake ni wa 16. Tuone huyo Mungu ana nafsi ngapi, japo wengi wamewasilisha isivyo na watu wamekubaliana na hata hawawezi kuhoji maskini.
Mwanzo 22:16 inasema, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Inasemaje? Anasemaje? Achia hapo. Huyo anayesema hivyo ni Mungu, anasema nimeapa kwa nafsi yangu, kinyume cha inavyosemwa na wengi waitwao wasomi, wanapotosha watu na maskini wao wameacha matunda, wanasubiri kuwekewa mdomoni na wanameza. Kumbe wanajua wamemeza msosi. I say sio, umemezeshwa kitu hatari, umeongozwa kuvunja amri ya kwanza, na kwa kweli atakayevunja amri mojawapo ya zile 10 hana sehemu katika umilele, kwa mujibu wa kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 10 ya kwamba mtu awaye yote atakayeshika sheria moja, amina, atakayeshika sheria yote lakini akajikwaa katika moja, amekuwa mvunja sheria na atapaswa kuhukumiwa sawasawa na sheria. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliyesema usiue, vivyo hivyo huyo ndiye aliyesema usiibe. Hivi japokuwa ukuua, lakini umeiba, umekuwa mvunja sheria. Hivi nina hatari ya kulinyamaza hili, maana najua nitahesabiwa hatia. Kwa nini nisiliseme? Bora niliseme usikie, uelewe, alafu maamuzi ni kuachie wewe, si ndio? Sasa hapo tumesoma katika kitabu hicho cha Mwanzo 22 mstari wa 16 kwamba Mungu anaapa kwa nafsi yake.
Ndio.
Kimbia Isaya 45 mstari wa 15.
Isaya 45 aya ya 15
Tusikie huyo Mungu mmoja ambaye tumemsoma katika mafungu yote hayo. Ana nafsi ngapi kinyume cha hivi wanavyosema wengi?
anasema Isaya 45:15, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako.
Anasemaje mtumishi? Huyu ni nabii ambaye leo hii kama angelifufuka akalikuta hili fundisho angelia. Yeye alitambua na aliongozwa kuamini ya kwamba Mungu ni mmoja aliye na nafsi ngapi? Moja.
Moja.
Anasema hakika wewe Mungu unafanyaje? Rudia liingie vizuri.
Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako.
Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako. Hasemi hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi zako. Unawezaje kuwa jasiri kuwasilishia watu uongo, watu wa Mungu? Na nyinyi mnaoambiwa ifike wakati tuwaachie changamoto, mkawaulize vizuri, mnaongozwa kuaminishwa miungu. Sasa kuna wenzetu wanasema hili ni kanisa la Mungu, au si wengine ni Waadventista Sabato walio chini ya mfumo wa General Conference. Wanasema hili ni kanisa la Mungu. Wapendwa, nakuambieni hivi, Mungu hawezi kulitambua kanisa ambalo linawasilisha amri za Mungu isivyo. Ndiyo, hata Wayahudi waliwahi kufikia hatua hiyo, wanamwabudu Mungu Baali siku ya Sabato. Nadhani walikubaliwa, walikataliwa na waliwapiga chini. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani mpaka asiwapige chini? Lazima wapige, lakini haleluya, madamu mshale wa mauti hauja wachoma, tunaongozwa kuelewa ukweli. Sasa turudi katika mapito ya zamani kwa mujibu wa kitabu cha Isaya 58 mstari wake ni wa 12. Lakini hebu shuka hapo chini, Isaya hiyo ya 45 mstari wa 23, napoenda kumaliza sasa.
Anasema kwa nafsi yangu nimeapa.
Anasemaje? Anabaki kuweka wazo hilo hilo vichwani mwetu ya kwamba Mungu huyu ana nafsi moja, na katika nafsi moja anaapa, haapi kwa nafsi zake. Wapendwa, ifike wakati tuwe na matumizi sahihi ya akili, tusiwe nazo tu zikawepo tu. Hapana, tutadaiwa kuhukumiwa kwa sababu tulisikia, tulielewa na tukaonesha dharau. Ndiyo hatari sana, shida. Hebu enda hapo hapo, labda tumwache huyo nabii. Nenda Yeremia 22 mstari wa 5, alafu tuone nini cha kufanya kisha tuondoke mahali hapa. Karibu sana.
Yeremia 22 aya ile ya 5.
Huyu naye ni nabii kati ya manabii ambao wamepewa jukumu la kuonya ulimwengu. Kwa hivi kwa maneno aliyoruhusiwa kuyaandika mpaka sasa angali ananena kupitia kinywa changu ya kwamba ni nani astahilia ibada yako na yangu? Sikia.
Yeremia anasema, lakini kama hamtaki kusikia maneno haya,
Anasemaje? Sikiliza, lakini kama hamtaki kusikiliza maneno hayo,
mimi naapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
huyo ni Mungu anasema mimi naapa kwa nafsi yangu. Asema nani?
Asema Bwana.
Sasa wewe unapokuja kinyume cha maandiko na kuwasilishia watu ya kwamba huyo Mungu mmoja ana nafsi tatu, hiyo hatia utaibebaje? Na wewe unayeelezwa ifike wakati ushituke. Sasa naomba niseme hivi, hapa tumehubiri kwa muda wa majuma mawili hivi, leo tutahitimisha na tutaondoka. Ninachokuomba wewe msikilizaji, tumia muda kutafakari yote ambayo umeyasikiliza katika viwanja hivi. Utenge nafasi kabisa ya kutosha. Tumia muda kama na sisi tulivyotumia muda. Kama si kutumia muda tungebaki huko tulikokuwa. Hujanielewa vizuri. Sisi tulikuwa na hao wenzetu na tulikuwa tukifundisha huu ukweli kana kwamba ni ukweli, wakati kumbe si ukweli, ya kwamba Mungu ni mmoja aliye na nafsi tatu. Lakini tulipotumia muda kutafakari baada ya Mungu kutufunulia, tulikuja kugundua ya kwamba hilo fundisho ni la uongo na hilo fundisho ni zao la kanisa Katoliki. Tuna ushahidi wa kutosha kabisa, tumeliweka wazi hapa. Sasa ikiwa tutafikia hatua ya kufundisha mafundisho ambayo ni mapokeo ya wanadamu, lazima tutarajie adhabu waliopewa waliowahi kufundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Lakini tukiwasomea watu bado wanabaki kukasirika. Hapana, usikasirike, ila tu tulia. Ni mfano wa mtu anayeambiwa uso wako una uchafu. Sasa usi unachukua maji na kunawa na kisha unaendelea na safari. Kwa nini unichukia? Nimekuonesha kwamba uso wako una uchafu. Ni mfano wa hilo. Sasa tunawaachieni changamoto, mwende mtumie muda, mtafakari, msome yote tuliyowawekea hapa, halafu mlinganishe kile mfundishwacho, mkawaulize. Tumeacha nafasi wazi hapa ya kwamba aliye na swali aje hapa tuulize. Sasa hakujitokeza hata mmoja, japo baadhi waliuliza maswali lakini yasiyohusiana na hili. Hebu tumieni fursa hiyo basi mkawaulize, hatimaye mwaweza kupona. Nani ajuaye? Madamu mshale wa mauti hujawachoma. Hii ni fursa yenu kwamba Nyakimwe mmeletewa ukweli ambao umefichwa kwa kipindi kirefu. Ndiyo, hii ninaisema kwa uchungu jinsi gani ambavyo ili fundisho limeaminiwa na watu wengi mno, limeaminiwa na watu wengi mno, lakini linaongoza watu kuvunja amri ya ngapi? Ya kwanza. Sasa leo hii waje wawaeleze habari za kutunza amri, muwabane, muwaulize mbona hamkwenda kuwakanusha wale ndugu zenu kule? Hivi naeleweka vizuri? Muwaulize mbona hamkwenda kuwakanusha ndugu zenu kule, waliwaeleza na nyinyi mnavunja amri ya ngapi? Ya kwanza. Sasa usiende tu kuwakanusha halafu wewe kabaki na imani hiyo ya kuongozwa kuamini Mungu mmoja mwenye nafsi tatu.
Ambapo yule ambaye anatajwa kuwa watatu tumewaelezeni hapa kwa ushahidi wazi ya kwamba ni Shetani. Kwa nini? Ni kwa sababu Shetani ndiye aliyekuwa watatu kutoka kwa Mungu. Yaani kule mbinguni wa kwanza katika mamlaka ni Mungu Baba, wa pili katika mamlaka ni mwanao Yesu Kristo, lakini watatu ni malaika mkuu. Na hata baada ya kuwa ameasi huyo Lucifer, wakati ule alichaguliwa mwingine aliyekuwa akiitwa Gabrieli na anayeendelea kuitwa Gabrieli, na huyo amebaki kuwa watatu mpaka leo. Sasa inakuwaje leo unaambiwa watatu yupo mwingine anaitwa Mungu Roho? Hapana, watu wa Baba, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, ndiye Roho wa Kristo, na tukiamini tunapewa Roho huyo, na kisha tunakuwa na tabia ya kiungu kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 14 mstari wa ngapi? Wa 23, ya kwamba tukiamini tukazitii amri za Mungu, basi Mungu anakaa ndani yetu kwa njia ya Roho wake. Yaani yeye Baba na mwana wake wanakaa ndani yetu. Wanakaaje ndani yetu? Wanakaa kwa njia ya Roho, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa mwisho pale, lakini hata ukisoma sura ya 4 mstari wa 12 na 13 maelezo hayo nayakuta hivyo. Kwa hivi Baba aweze kutuhurumia, atusaidie, atupatie maamuzi sahihi katika hili. Kumbuka mafundisho yanakuandaa, yananiandaa, yanatuandaa kuweza kujenga imani. Na hii imani tunayoipata kutoka katika mafundisho inatuandaa kuwa watu wa kupotea milele au kuokolewa milele. Hivi ona umuhimu wa kujua nini unachofundishwa kabla haujakiamini. Kwa hivi niachie hapo, niwaachie tafakari na nimewachia changamoto. Mulianzie nyumbani sasa, mtafakari, kisha mwende mkaulize makanisani, mtapata majibu. Mtapata majibu jinsi gani watakavyowajibu kwa paniki na watawatishia kuwatoa katika makanisa. Kwa sababu gani? Hakuna fafanuzi nje ya hili tuliloliweka hapa, maana ndilo neno la Mungu, kinyume cha mapokeo ya wengi. Bwana atuhurumie sana, tubariki kwa jina la Yesu. Amina.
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 Amina. Ni matumaini yangu kwamba asubuhi ya leo umefuatana nasi barabara kabisa katika tafakari ya leo ambayo ilikuwa imejikita katika kututambulisha Mungu wa kweli, Mungu mmoja mwenye nafsi moja, Mungu ambaye uhai wako uhai wangu uko mikononi mwake, na hivyo hitaji lake Mwenyezi Mungu huyu anahitaji kila kunapokucha ukaona bado una uzima, basi umwabudu, umtukuze na umshukuru. Bwana asifiwe. Huyo ndiye Mungu wa kweli ambaye aliabudiwa na manabii wa zamani, Mungu wa kweli aliyeabudiwa na mitume, Mungu wa kweli humo katikati ambaye amepotoshwa na kuambatanishwa na miungu mingine na kufundishwa katika ulimwengu ya kwamba huyo Mungu wa kweli ana nafsi tatu kinyume na maandiko.
Amina.
Hivyo kwa kuwa umefahamu ya kwamba kwa ushahidi wa maandiko Mungu wetu, Mungu wa kweli ni Mungu mwenye nafsi moja, basi utawajibika kuona ya kwamba tangu ulivyoelewa hivyo umeanza kuishije na unaabudu Mungu kwa namna gani, na utambuzi wako utajikita kwa Mungu wa nafsi ngapi. Pendekezo letu basi, tangu sasa sadiki na kuamini, abudu na kumsifu Mungu aliye Baba mwenye nafsi moja. Bwana awabariki sana. Mara baada ya kusema maneno hayo, basi ni ule wakati.